Asante sana wana IBM Channel, asante sana wababu wa kivita na historia ya dunia, asante sana wanaijue Afrika, ukuu wa Mwafrika na udumu kwetu basi milele. Katika Mungu tupo bado tunamchambua Mchina. Mchina naye haachi kutushangaza kwa sababu mwanzoni kabisa tuliona wazi kabisa Mchina amelivalia njuga suala la kisiwa cha Taiwani. Mchina alikuwa amelivalia njuga kwa madai ya kwamba Marekani asije akacheza na moto, lakini sasa hivi Marekani, Mchina huyo huyo tena amerudi nyuma. Sasa tufahamu kwa nini. Je, ni kwa sababu ya uchumi wake, anahofia uchumi wake kwamba utakufa, ama ni kwa sababu anahofia kwamba Xi Jinping huenda akaja akaondolewa madarakani, ama je anahofia kwamba huenda watu wake wakafa wengi mno, ama anahofia kwamba huenda akashuka kiuchumi kuliko vile ambavyo yeye anavyotegemea, ama huenda anahofia kwamba huenda akawekewa vikwazo vya kiuchumi akashindwa kusambaza ama kuuza bidhaa zake, ama ana hofu ya nini haswa? Anaogopa nini Mchina? Ni kipi ambacho kinamfanya Mchina anarudi nyuma? Ni kipi ambacho kinamfanya Mchina ana sita sita mpaka inafikia hatua kisiwa cha Taiwani kinadiliki ama kuthubutu kushambulia droni ya Mchina tena bila wasiwasi kabisa? Sasa amekuwa kidogo akitushangaza na wengi tunashangaa, sio mimi tu Mwakilembe, na wengine wengi pia wamekuwa wakishangaa ni kipi kimemtokea Mchina, kwa nini anamwogopa Marekani? Sasa tukiangalia wazi ni kwamba Marekani huyu sio kuogopa ogopwa. Marekani huyu anatakiwa avaliwe njuga. Ukimvalia njuga Marekani, mwisho wa siku anarudi nyuma. Utakumbuka Marekani pia Syria, aliingia Syria pale wakamvalia njuga, mwisho wa siku aje akarudi nyuma. Utakumbuka Marekani huyu wa Taliban wamekoma naye miaka zaidi ya 20, ikabidi Marekani aondoke nchini Afghanistan. Itakumbukwa Marekani huyu hapo Iraq ameondoka. Kwa hiyo Marekani huyu sio wa kuchekacheka. Mchina ajue kwamba Marekani sio kumchekea chekea, ajifunze kutoka kwa nani? Kutoka kwa Urusi, ajifunze jinsi Urusi anavyoenda na Marekani. Ni jino kwa jino, yaani ni meno kwa meno, ni chuma juu ya chuma, cheche ni cheche. Lakini sasa Mchina yeye kidogo labda huenda ni busara, labda huenda ni busara za mbabe huyu mtata Xi Jinping hataki kuingia vitani, anataka kuokoa nchi yake. Labda ni kwa sababu ya janga la COVID-19 wa Uchina pia mpaka sasa hivi watu zaidi ya milioni 21 wapo chini ya lockdown. Janga la COVID huenda pia limefanya Mchina apunguze kidogo munkari, apunguze mzuka, labda sababu ni janga pia la ukame nchini China. Labda kwa sababu hatujui ni kwa nini Mchina ameamua kuwa mpole hivyo. Na Mchina akiwa mpole hivi maana ni kwamba hataweza kuichukua Taiwan tena. Hataweza, kwa sababu ukiangalia asilimia kubwa ya watu wa Taiwan hawataki kuwa sehemu ya China. Asilimia kubwa ya watu wa Taiwan hawataki kuwa sehemu ya China. Washakuwa brainwashed, washavurugwa, wataka waendelee kujitaka kuona. Niseme kwa kwamba asante sana Mwakilembe wana IBM Channel. Lakini pia nikipita huku katika wanazengo wanasema kwamba kuna mmoja hapa anasema, mwalimu, naipenda sana media, naipenda sana muda yote nikiwa Msumbiji, msiniache nyuma. Msiniache nyuma. Mwingine anasema kwamba hivi unafikiri Mchina ni mjinga eti akajiingiza kwenye kinywa cha simba ili aonekane ni mbabe? Acheni mawazo potofu. Ni sawa, ni mawazo yake pia huyu. Kuna ndugu yangu hapa anasema kwamba kwa sasa sio muda wa kuingia kwenye vita. Wale wa China ndio wanaojua kila kitu wanacho kifanya na hatua wanachopinga, wanajua wenyewe, sio kulazimisha. Achukue maamuzi, anajua kila kitu. Hapa sijamuelewa kidogo, sasa anazungumza nini ndugu yangu, lakini ni mawazo yake. Anasema kwamba na kuomba angalia video kidogo hapo chini, huna ni mawazo yake. Lakini mwingine anasema tatizo unaongea na Mwakilembe, ungekuwa unaongea na mimi ningesema unaongea pumba. Juzi ulisema oh, uchumi wa China umeshikiliwa na Amerika. Ukasema akipiga Taiwan uchumi wake utaanguka. Ukasema China asiingie vitani na Taiwan. Leo tena oh, China analalamika sana. Wanafunzi wa Benson Mwakilembe, neno la Mungu unatuchanganya. Basi ni wazi kwamba Tunazidi kuchambua na kutoa yale ambayo tunayafahamu juu ya kile ambacho kinaendelea nchini China. Hatumaanisha kwamba ndio ni wazi kwamba Mchina akiingia vitani uchumi wake utaanguka. Ni wazi kwamba Mchina akiingia vitani uchumi wake utayumba, lakini pia tunaangalia pia nani ambaye ataathirika zaidi kati ya Mchina na Marekani. Je, nani ambaye ataathirika zaidi? Ukiangalia kiundani zaidi unagundua kwamba atakayeathirika zaidi ni Mchina, sababu vita, kumbuka, vinapiganwa nchini China, sio Marekani. Na ndivyo jinsi ilivyo zote. Kisiwa cha Taiwan kinatumika kama chambo tu, lakini vita vinapigwa nchini China. Kwa atakayeathirika pakubwa ni Mchina. Kwa hiyo ukiangalia ni bora zaidi Mchina asiingie vitani, ni bora zaidi Mchina asiingie vitani. Lakini asipoingia vitani, maana ni kwamba Taiwan itafika sehemu itashindikana. Taiwan inazidi kuwa na nguvu zaidi, Taiwan inajipanga zaidi, haiogopi tena. Kwa Mchina amechelewa, labda tuseme amechelewa kuingia vitani ama kuchukua kisiwa cha Taiwan. Lakini hata pia ukiangalia kuna ndugu yangu mmoja hapa anasema kwamba USA ameanzisha vita kimkakati ni kupambana na Russia akitokea Ukraine na kupambana na China na Korea Kaskazini akitokea kisiwa cha Taiwan. Lengo lake kubwa lilikuwa ni kupambana na mahasimu wake wakuu kwa wakati mmoja. Asante sana, asante sana kwa mawazo hayo. Naomba nisome tena ili watu wengine wasikie. Anasema kwamba ndugu yangu aitwa Modest Wenslaus anasema kwamba USA ameanzisha vita vya kimkakati ikiwa ni kupambana na Russia akitokea Ukraine na kupambana na China na Korea Kaskazini akitokea kisiwa cha Taiwan. Lengo lake kubwa likiwa ni kupambana na mahasimu wake wakuu kwa wakati mmoja. Asante sana ndugu yangu, kwa sawa kabisa. Na lengo la Marekani ni kuhakikisha dunia haitawaliki. Lengo la Marekani ni kuhakikisha kwamba anauza silaha zake. Lengo la Marekani ni kuhakikisha kwamba yeye ndo baba wa dunia, mtata, mbaba wa kivita. Lengo la Marekani ni kuhakikisha kwamba anaangusha uchumi wa Urusi, anaangusha uchumi wa Marekani au uchumi wa China. Lakini je, atafanikiwa? Je, ataweza? Je, ni kazi rahisi hivyo? Mimi na wewe hatujui. Unaona anasema kwamba hivi bajeti ya jeshi la China ya mwaka dola bilioni 267 na jeshi la Marekani ni dola bilioni 776.96. Sasa utawafananisha au watu eh? Lakini sema kwamba shida sio vita, shida sio bajeti. Unaweza ukawa na bajeti kubwa na ukapigwa vile vile, kwa sababu ukiangalia pia Urusi ana bajeti ndogo mno kuliko Marekani, lakini Urusi huyu huyu ndo anaye kichapa huko Ukraine, anachukua maeneo huko Ukraine. Kwa hiyo bajeti sio tatizo. Yaani bajeti simfanye mtu kaogopa vita. Vita ni strategic. Vita ni tofauti mno na kuwa na bajeti kubwa. Mbona Marekani ana bajeti ya bilioni 800 lakini Marekani huyu huyu ameshindwa vita Afghanistan? Mbona Marekani ana bajeti kubwa ya bilioni 800 lakini Marekani huyu ameshindwa vita nchini Syria? Marekani huyu huyu amevamia maeneo tofauti tofauti duniani lakini hajawahi kushinda. Kwa hiyo bajeti ni kitu kidogo sana, na bajeti isije ikawachanganya wanazengo. Ukiangalia pia Isabel Mwakilana na wengine wengi ni kwamba Mchina amewekwa kati, lakini pia Mchina akiamua kutumia uwezo wake wote, akiamua kutumia nguvu zake zote, akiamua kutumia jeshi lake vizuri, asiogope kuanguka ama kuyumba kwa uchumi wake, basi ni wazi kwamba Marekani ana kazi kubwa sana ya kufanya. Na siku za usoni, hatua ya mwisho kabisa atakayoichukua Mchina ni kuingia vitani na kuvamia kisiwa cha China kibabe. Isipokuwa ni kwamba tayari Marekani ashapeleka ndege za kivita nchini Australia. Tayari Marekani ashapeleka makomando nchini Taiwan. Tayari Marekani ashapeleka meli vita nchini Taiwan. Tayari Marekani ameshajipanga mapema mno dhidi ya uvamizi wowote ule kutoka nchini China. Kwa hiyo ni wazi kwamba pengine China na sita ili kulinda watu wake, pengine na sita ili kulinda uchumi wake.
Pengine na sita kwa sababu ya bado muda hujafika, au kwa sababu ya COVID-19, au kwa sababu ya uchumi wake kuyumba. Hatujui ni kwa nini Mchina amekuwa mpole, lakini hata hivyo hakuna mtu ambaye anaombea vita. Yangu ni hayo Mwakilembe, wana IBM Channel, wana MBM Channel. Ulikuwa nami Mpoki Buya Kamina Mwandagasha. Nasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika, nasalimu wote baba wa kivita, Ijue Afrika na historia ya dunia. Asanteni sana, asanteni sana.